Yana nini? Yanayayuka, mabarafu yakiyayuka nini? Kwa hiyo mafuriko yakiongezeka hapa kutatokea nini? Maradhi, milipuko hiyo, mambo yale, vifo vitatokea, ushaona eh? Makipindupindu, manini, ma destruction ya majumba hayo. Kwa hiyo uchumi pia napo hapa unashuka, ma infrastructure yote yataharibika yaliyokuweko hapa. Sawa jamani, hayo yote ni athari za mabadiliko ya tabia. Na hii picha nyingine. Kwa hiyo kama tulivyozungumza, kama kutatokea mioto katika misitu yetu, biodiversity au bioanuwai iliyokuwepo itapotea. Sawa eh? Kwa hiyo ile tunu yetu tuliokuwa tunayo tunaipoteza siku hadi siku kama tutatokea hizi forest fire. Sawa? Au wildfire inaitwa. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia nchi katika tulozitaja sisi, hakuna mtu ongezeko la joto liloongezeka, mvua zilokuwa hazitabiriki, ya upepo hizo hapo basi, eh? Ukienda pale nafikiri mtapita hapo. Kwanza tunaanza hapo nasari. Kwa hiyo mitigation measures za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, moja wapo ni kupanda miti, sawa eh? Kupunguza ukataji wa miti, sawa. Na nchi yetu itaingia hasara kwa kuagizia chakula nje kwa wingi. Sasa inorganic food, genetically modified food. Kwa hiyo kikiletwa hicho, kuna jini ya huku napenda ni, yani tuseme wale wanaopenda kula yale makuku kuku wale mapedu, mnapenda tu, mnaona mishikaki pale inapikwa.
Na uharibifu wa misitu wa watu wa idara ya misitu wanawafundisha wanavijiji kutafuta njia mbadala za kujipatia kipato badala ya kwenda misituni kwenda kuharibu msitu. Nyuki, si nyuki mnajua eh? Basi wale wanafugwa. Sasa katika kufuga, zamani tulikuwa katika nyuki, ukitaja nyuki mtu anasema asali tu, hataji kitu chengine. Lakini mbali ya asali kuna mazao mengine yanayofanyika yanayotokana na nyuki ambayo nayo wanavijiji wanafundishwa. Kwa hiyo kama zao moja la nyuki ni asali, pia kuna zao jingine linaitwa.